Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameilaumu Urusi kwa kusababisha kukatika kwa umeme sehemu kubwa ya mashariki mwa nchi hiyo, huku miji ya Kharkiv na Donetsk pamoja na maeneo mengine ikikosa huduma hiyo kabisa. Zelensky amesema kuwa majeshi ya Moscow imeshambulia vibaya miundombinu inayotumiwa na raia nchini humo kwa lengo la kuwakosesha huduma hiyo pamoja na nishati ya joto katika kipindi ambacho msimu wa baridi unakaribia. Naibu mkuu wa huduma za dharura za mkoa huo Anatoli Taronki amezungumzia tukio hilo.
Був нанесений ракетний удар по об'єкту інфраструктури.
Kombora lilipiga eneo la miundombinu, transfoma zinazohudumia mji wa Kharkiv ziliharibiwa. Katika jengo lililopigwa na kombora hilo kulikuwa na maafisa wawili wa zamu. Tulimpata mmoja aliyeuawa. Msako bado unaendelea kumtafuta afisa wa pili.
Знайшли, який загинув. Зараз ведуться пошуки другого.
Safari ya mwisho ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza imeanza hapo jana mchana, ambapo jeneza lake lilisafirishwa kutoka Balmoral kupelekwa kwenye kasri la kifalme la Holyrood House huko Edinburgh. Maelfu ya watu walijipanga mstari kando kando ya barabara wakati mwili wa Malkia Elizabeth wa pili ukipitishwa. Hata hivyo, kwa siku ya leo, wakati mambo mengine yakiendelea, Mfalme Charles wa tatu anaendelea na baadhi ya shughuli za lazima. Umoja wa Afrika umekaribisha tangazo la waasi wa Tigray kaskazini mwa Ethiopia kwamba wako tayari kushiriki katika mazungumzo ya amani. Mkuu wa kamishna ya AU Moussa Faki Mahamat amesema hatua hii ni fursa ya kipekee kumaliza mzozo huo na kuwataka waasi na serikali ya Addis Ababa kutekeleza usitishaji vita mara moja. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Mapigano yalianza tena mwezi Agosti mwaka huu baada ya miezi kadhaa ya utulivu, lakini siku ya Jumapili uongozi wa Tigrayan ulisema uko tayari kushiriki katika mchakato wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Afrika. Hakujawa na majibu ya moja kwa moja kutoka kwa serikali ya Ethiopia, lakini hapo awali imesema ingefanya mazungumzo wakati wowote, mahali popote. Hata hivyo, kumekuwa na wito wa kusitisha mapigano na kufanya mazungumzo ya amani kutoka kwa viongozi mbalimbali duniani kwa muda mrefu, jambo ambalo linaonekana kuzaa matunda.